Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
The problem of faithfulness.
Tatizo la uaminifu.
Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani kwao, ameenda kusalimia.
There is something wrong in you.
Kuna kitu hakiko sawa kwako.
You have a wife, right?
Yeah.
Una mke.
There are some situation you are going through.
Kuna hali unaipitia.
Ni kweli dadi.
Eh?
Ndio dadi.
If you're not careful, you will break your marriage.
Usipokuwa makini itavunja ndoa yako.
Ni kweli ni kweli dadi.
You know it? Yes. And you are the cause of it.
Na wewe ndio sababu wa hiyo.
And sometimes you have a lot of conflict with your wife.
Kuna wakati tunakuwa na migogoro mingi na mke wako.
Ni kweli dadi. Yaani kweli kweli hata wiki iliyopita tumegombana kweli.
Hata ukipenda mgombana.
Tuliongea kwa ukali lakini nikamwomba msamaha. Mimi najirudigi namuomba msamaha. Najirudi kwa sababu nataka bado watoto wadogo na mimi bado nampenda.
Kwa hiyo mjeuri anaomba msamaha tena.
Kwa sababu anakuwa amekasirika, ana tabia ya kukasirika na yani kama ile akiwa na hasira anazira, yani kama kuzira vile.
That's why I said there are conflict you and in your marriage.
Ndio maana nasema kuna migogoro kwenye ndoa yako.
Lakini sometimes tunafurahi, tunakasirikishana. Yani tunafurahi baadaye baada ya muda kitu kidogo kinatokea tuna.
Eh? So you say I need God help.
Kwa hiyo unasema unahitaji
Hata mimi najiuliza kwa nini? Sijui kwa nini.
Eh?
Najiuliza sijui kwa nini.
The problem, you have anger. You.
tatizo, una hasira wewe.
Ndio, ndio. Ndio dada, sijui inakujaje. Baadaye najutia ile hali ikipotea.
Yes, you have anger.
Una hasira.
Ndio dadi.
And your wife, she's talking too much.
Na mke wako anaongea sana.
Ndio, ndio dadi. Ndio dadi.
So when it's the more she talk too much, that noise is bringing anger to you.
Ndio. Ndio dadi, sipendi nasikia makelele.
Anapoongea sana zile kelele zinakuletea hasira.
Eh?
Makelele yananiumiza kweli, ndio maana nakuwa.
Makelele anakuumiza.
Unakuta nawaza mipango yangu ya mambo ya biashara, alafu makelele ananichanganya.
Anakuchanganya. Anaongea sana. Afu ananiambia nyamaza, nyamaza.
Ndio.
Afu unapata naye hataki.
Ndio.
Kwa akiongea makelele anafanyeje? You women, you women.
Nyinyi wanawake, nyinyi wanawake.
You women. What is happening?
Nyinyi wanawake nini?
What is happening?
Nini kinatokea?
Yaani mpaka mwanaume aona makelele na anamuumiza. Sio tu makelele. So sometimes you are feeling yourself to leave your house.
Kwa hiyo kuna wakati mpaka unataka uiache nyumba yako.
Ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Niliplan hiyo. Mimi nilikuwa nataka kumsusia hata ile nyumba niondoke zangu.
You, eh? Yes. Sometimes you say, oh, no, no, sitaki mimi, ngoja niondoke zangu mimi. Baki tu peke yako.
Ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli. Lakini kuna moyo unajirudi, unaambia rudi kwa mke wako mpende. Yaani unajirudi baadaye.
Eh. But you are reacting that, pass.
Lakini una panic.
Ni kweli.
Let me go. Let me go.
Acha niondoke.
Ni kweli dadi.
Nakuacha mimi nikaanza maisha mengine sehemu nyingine.
Ni kweli, ni kweli dadi.
Eh?
Nikaondoke nikapange hata huko nikakae zangu.
Uondoke ukapange sehemu nyingine tu ukaishi huko. Love your wife.
Mpende mke wako.
Sawa dadi.
Mpende mke wako.
Sawa dadi.
You know, the noise of a woman
Makelele ya mwanamke
when he's talking to you too much
anapozungumza na wewe sana ni kwa sababu anakupenda.
is because he loves you.
Asante dadi. Asante dadi. Asante.
You know, the women who don't talk too much,
Mwanamke asiyeongea sana
it's very hard to know them.
ni ngumu sana
Asante.
To know them.
kuwajua,
Ndio.
Because they may be in a situation that they can't speak.
kwa sababu wanaweza kuwa kwenye hali ambayo hawawezi kuongea.
Ndio.
So if they are silent,
Kama wapo kimya,
one day they will make action that even you can't expect.
kwa siku moja watafanya maamuzi ambayo huwezi hata kutegemea.
But a woman who is talking too much,
Lakini mwanamke anayezungumza sana
you know, is vomiting the way she feels inside.
anatapika kile anachokisikia ndani.
Ndio.
So when she vomits, she becomes free in her heart.
Atakapotapika anakuwa huru kwenye moyo wake.
Sawa dadi.
But those who they are holding it, they may make a decision.
Lakini wale wanaoyaweka wanaweza wakafanya maamuzi, watakapoondoka hawarudi.
When they go, they cannot come back. So the noise of your wife
Sawa dadi.
Kwa hiyo makelele ya mke wako
is a love, and I love you so much.
ni upendo, nakupenda sana.
Sawa, nashukuru. Nimekuelewa dadi.
The noise of your wife, zile kelele anaongea sana mpaka zinakukera. Anajifunua yeye how much she loves you.
Anajifunua jinsi gani anakupenda.
Sawa dadi, nimekuelewa.
Unajua hata wewe mwenyewe pia unapoenda kumtongoza mwanamke hawezi kukaa kimya afu mwanaume akakubali, mwanamke akakubali. Inawezekana?
Eh?
Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa kwa mtu kwa
So someone who is talking too much is vomiting because he loves you. The noise of your wife is a true love to you.
makelele ya mke wako ni upendo wa kweli kwako.
Sawa dadi, sawa dadi. Sawa dadi.
Because a wife who don't love you, if something is going on, unapokuwa labda umemuuzi kitu fulani, alafu amekaa kimya asemi, kesho anakusanya, siku anakuambia from today me and you.
Kwa mwanamke asiyekupenda, kama kitu kinaendelea, kuanzia leo mimi na wewe.
Kwanza nakupangia makosa yako yote ya miaka 5 yote, kaweka kwenye box. Kwa anapoondoka anaondoka dia linarudi nyuma. But a woman who is talking too much is vomiting.
Lakini kwa mwanamke anayezungumza sana anayatapika.
Kweli mimi nikimuuzika ananiambiaga jioni, umeniuzi, umeniambia hiki, ananitajia kabisa.
Eh?
Ananitajia kabisa nilichomuuzi.
Anakuambia uchomuzi, akae kimya.
Ananiambiaga Akae kimya.
Na anaongea sana kama sababu basi ameshaisha, unasema ameshaisha.
Ni kweli namwambia sasa ameshaisha, bado anasema nikamwambia samahani, tushaombana msamaha.
Lakini bado anaendelea kama muomba msamaha anaendelea tu. Eh?
Ndio dadi.
So from today love your wife.
Kwa kuanzia leo mpende mke wako,
Sawa dadi.
Love your wife.
Sawa.
mpende mke wako.
Unajua mvua inaponyesha kuna muda inakata. What do I mean? Hakuna mwanamke anayeongea mpaka asubuhi.
Sawa dadi.
Kwa hiyo ule muda anaoongea hata kama ni saa moja, vumilia.
Sawa dadi.
Okay, kwenye mahusiano wewe na mkeo mmekaa muda gani?
Kwenye mahusiano kabla miaka 5.
Kabla hamjamuoa? Miaka 5.
Ni 5.
5 kabla hujamuoa.
Ndio. Ndio.
Na ulivumilia?
Ndio.
Eh?
Ndio alikuwa anaenda kwao, lakini tunaongea. Kuna kipindi tuligombana nikakaa naye miezi kama 6 5 tu, kila mtu kimya, sitaki kuona naye.
Eh. Eh.
Lakini sijui kitu gani, kuna akaja akaniomba msamaha.
Eh.
Aliponiomba msamaha, baada ya pale tukaendeleza ndio mpaka nikatangaza ndoa.
Ndio utaanza kuoa. Sasa kama ulivumilia hiyo miezi 5, hamuwasi ulivumilia na baadaye mkaoa. Sasa unashinda kuvumilia masaa mawili tu mwanamke akiongea. Hata ingekuwa 6. Hata ingekuwa 6.
Sawa. Sawa dadi.
You hearing me?
Sawa dadi.
Mkeo akiongea wewe kaa, chukua juisi msikilize.
Sawa.
Kaa, chukua juisi, yasiwe kelele.
Sawa, nitafanya hivyo.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Akiongea wakati kwenye friji, anapoongea na unajua maneno yanapanana hivi. Chukua juisi kunywa, msikilize. Mama anakusikiliza.
Sawa dadi.
Akimaliza kuongea anakuwa yuko huru, usimzuie wala usipande juu, haisaidii.
Sawa dadi. Sawa dadi.
Love your wife.
Sawa, nimekuelewa dadi, asante.
Mpende mke wako. Thank you daddy.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.